Ebana, tangu Diamond Platnumz aende South Africa mambo yamekuwa ni mengi sana. Kila kukicha kuna jambo ambalo linatokea. Tumepata kushuhudia video na picha mbalimbali zilianza kwa watoto, lakini hivi karibuni tu nimetoka kusogezea story nikakwambia jamani, kuna picha ambazo zimewavutia wengi, lakini na watu wengi pia kuwa na maswali kwamba ni namna gani, vipi eti Diamond Platnumz akapiga picha na Zari, picha ya pamoja, alafu kwenye mapozi yale. Alafu imekuwaje manager wa Diamond Mendes ndiye aposti hiyo picha? Ina maana hao watu unajua hata mambo ya kifamilia huwa wanayajua. Kwa hiyo ukiona mmoja wapo wa familia amezungumza kitu kuhusiana na Diamond, basi jua kwamba kina ukweli kwa asilimia zake. Japokuwa yeye hajazungumza kitu, ni picha tu ndo ameposti, lakini unaona kabisa mtu mpaka kuposti picha ya wawili wao wakati anajua kabisa ni watu ambao hawako pamoja na mambo mengine kama hayo, unaona kabisa huenda kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Unaona, hizo picha watu wengi sana walizungumzia, lakini cha kustaajabisha issue ambayo imetokea tena ati kaka wa Diamond Platnumz, bana, mtu wa karibu kabisa ambaye wamekuwa wote, wamecheza wote na mpaka sasa hivi wako wote, namzungumzia Romy Johnson, na yeye amethibitisha kuwa ni shemeji wa Zari the Boss Lady, ni shemeji yake Mama T. Sasa unapata kujiuliza kwanza kwamba yani shemeji hao, wakati tunajua kabisa kwamba Dai na Zari sasa hivi hawako pamoja. Sasa unavyosema shemeji inakuwaje kuwaje? Na shemeji, unajua unapomuita mtu shemeji ni neno zito, huwezi ukaita tu bila kuwa na sababu ya msingi ya kumuita mtu jina hilo. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi na watu wanajiuliza kwamba imekuwaje Romy amezungumza kitu kama hiko, na wakati kule tayari Salamu alishaposti picha zile za pamoja Zari na Diamond Platnumz. Lakini pia kwenye hiyo hiyo posti ambayo Romy amezungumza kwa habari ya kwamba yeye ni shemeji, Diamond Platnumz ameweka comment yake pale. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hebu ngoja niende taratibu. Kabla sijaendelea mbele, ngoja nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, then utakutana neno la subscribe, utali subscribe hapo, then utakutana alama kengele pia utaibofya kwa update mbalimbali za kijanja ambazo tutakuwa tunazitupia mahali hapa. Ili uwe wa kwanza, basi fanya hivyo kusubscribe na kuturn on hiyo notification bell ama hiyo alama ya kengele. Lakini pia endelea kutufuatilia, endelea kulike na kushare kwa namna moja ama nyingine. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi, unafahamu Na maswali ni mengi sana kwamba hivi kama hawa watu kweli wana mpango wa kurudiana itakuwaje? Wakati Zarina Hassan sasa hivi tu ametutambulisha yule Dark Stallion yake. Lakini unajua haya mambo hata Mange alitilia neno kuhusiana na Dark Stallion wa Zari. Kwa maana ya kwamba Zari huwa anafanya hivi akiona Diamond amepoa, huwa anaanza kumrusha rusha roho. Kwa hiyo huenda hata hakuna kitu cha serious kinachoendelea kati yeye na huyo boyfriend wake. Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, sidhani kama angeweza kupiga picha za pamoja na mzazi mwenzake akizingatia tayari yeye yupo kwenye mahusiano. Unadhani yule mwanaume wake atajisikiaje anapoona ya mambo yanaendelea? Japokuwa hajaposti yeye wala hajaposti Diamond, lakini picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawa zinamuumiza kama kweli wapo kwenye mahusiano. Unaona? Kwa hiyo hii picha ambayo ameiposti Romy, ameposti picha yake yeye kama yeye Romy, then akaandika shemeji yake Zari the Boss kwa herufi kubwa kabisa. Comment ni nyingi sana sana na malaiki kama yote. Hii posti aliposti usiku wa jana, unaona. Diamond Platnumz ndo alikuwa mtu wa kwanza pale kucomment, akaika kiimoji cha pulizo ama puto ambalo tayari limeshapulizwa. Sasa nini ishara ya pulizo? Pulizo ni ishara ya kusherekea. Ina maana Diamond naye amethibitisha kwamba yes kaka, huyo ndio shemeji yake, shemeji yako hakika. Ina maana kama wewe ni shemeji yako, mimi ni nani? Ni girlfriend wangu, ni mama wa watoto wangu. Ina maana pulizo hili ni kithibitisho tosha kwamba Diamond amekubaliana na Romy kumuita Zarina shemeji, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Unaona, comment ni nyingi sana, kuna ma-comment kibao nitakupitisha kwa zile ambazo ninaona ni vyema na wewe kuzifahamu. Kama huyu hapa aka reply kwenye comment ya Diamond hiyo ambayo alicomment pulizo, then akaandika mkuu umepitisha hili, yani akacheka na amemtagi pale Diamond, anamwambia Diamond kwamba umepitisha hili. Unaona, huyu naye akacomment, alafu akaendelea kusema kwamba sisi ni nani tupinge, yani kwamba kama wewe umelipitisha mkuu, je sisi ni nani tupinge? Bana. Unaona, kuna wengine akacomment akasema bango ni kubwa, wengine wakaweka viemoji vya fire, lakini wengine wakacheka sana kwenye ile comment ya Diamond Platnumz. Unaona, huyu mwingine akamwambia Diamond, mimi nataka kauli yako ndio nitaamini. Kwa hiyo hapa naona kiemoji tu, ina maana ni kama hawezi kuamini amini, ila atakaposikia Diamond ametamka kutoka kwenye kinywa chake ndio atakapoamini. Lakini mambo yote huwa yanaanzia hivi hivi, unajua.
Anyway, kuna mwingine ka comment akasema Diamond papa, you guys are shaking tables. Unaona? Kwa hiyo anasema nyie watu jamani mnatikisa meza. Sio kutikisa meza bali kutikisa vibiriti, mie can say. Kwa sababu haya mambo unajua kuna watu unajua bado wanapenda watu wawe pamoja. Kwa hiyo vinapotokea vitu kama hivi, jua kwamba unasababisha watu wengine wasilale, wakae wakiangalia je, leo Zari na Diamond atafanya kitu gani? Kwa sababu Dai yupo kwa South Africa kwa mwezi mzima. Kwa hiyo tutashuhudia mengi na tutaona mengi kabisa kutoka kwa wawili hao ma co-parents. Anyway, huyu hapa anasema kwamba Diamond Mondi muoe Zari jamani, moyo wangu utulie. Mwingine akacomment akasema iwe heri inshallah, lakini mwingine akasema tunasubiri tamko Baba T. Kwa unaona kuna wengine bado wanaendelea kusubiri tamko kwamba je, hilo alilolisema Romy lina ukweli kiasi gani? Atakapothibitisha yeye Dai ndo kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Wengine bado hawaamini amini hivi, unaona. Huyu hapa anasema Dai bora ukosee kila kitu sio kuoa. Ukimkosa Zari utakuja oa mganga wa kienyeji. Unaona ni namna gani watu ambavyo wanamshabikia Zari aweze kuwa pamoja na Dai. Huyu hapa anasema mi nimeshamuomba sana Mungu hawa watu warudiane. Yaani nilikuwa naona duniani raha sana. Huyu hapa anasema this month is going too quick. So much happened between Uganda and Tanzania in South Africa. Yaani anasema kwamba huu mwezi jamani umeenda haraka sana, mambo mengi sana yanatokea ndani ya Uganda na Tanzania, kati ya Uganda na Tanzania ndani ya South Africa, kwa sababu Mganda ni Zari, alafu Tanzania kuna Dai, lakini haya mambo yote yanatokea wapi? South Africa. Kwa hiyo akasema jamani, huu mwezi unaenda haraka sana. Wengine wakacomment wakasema noma sana, unaona. Lakini comment, na kuna Romy naye alicomment kwenye post ya kaka, I mean kwenye comment ya kaka yake Romy alireply akaweka emoji vya fire. Kwa unaona kabisa kuna lugha za emoji ambazo anaziongea, ukizifuatilia zaidi unaweza kuona kwamba kuna kivitu ambavyo vimemaanishwa, unaona. Kuna hapa mwingine akacomment akasema jamani wewe kama mimi moyo wangu upo juu juu, ukimuoa basi roho yangu mie itatulia. Huyu hapa anasema Romy, washauri wafunge ndoa jamani, mimi roho yangu nahisi itatulia maana ina mhaha wa nguvu. Oh, huyu hapa mwingine akacomment, replies ni nyingi sana. Replies huyu anasema Diamond, huyo ndo mkeo kaka yangu, hata ufanye nini huwezi epuka, fanya iwe kweli, wewe ni simba nguruma. Unaona. Huyu hapa anasema kwamba Diamond, the only woman who truly loves Simba is Zari, not for his money, wife material. Yani anasema mwanamke pekee ambaye anakupenda ni Zari, sio kwa ajili ya pesa, huyo ndiye wife material. Huyu hapa akasema comment nyingi. Huyu hapa anasema yani ukiwa na Zari mnapendeza sana, sijui unakwama wapi. Huyu hapa anasema Diamond kaka mkubwa kashasema, sisi tunaanzaje kupinga? Yani kaka mkubwa anamaanisha kwamba Diamond, I mean Romy ameshasema yeye kama kaka mkubwa, sasa wengine watawezaje kupinga? Kwa hiyo lililosemwa labda huenda ikawa ni lina ukweli ndani yake, japokuwa hatuwezi kujua, na hawa unafahamu kabisa ni watu wa karibu sana na familia ya Diamond. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo anavifahamu ila sisi hatuvijui, kwa sababu hizo picha zimepigwa siku za hivi karibuni, ambapo zile picha ambazo zilionyesha Dai pamoja na Mondi, I mean Diamond pamoja na Zari, kumradhi, Zari pamoja na Mondi ni zilipigwa siku za hivi karibuni, ambapo ni tetesi kwamba ilikuwa ni birthday party ya mtoto wa Zarina ambaye alizaa na Ivan, mtoto wa mwisho kabisa yule Liki, sijui Quick Liki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Dai alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria pale, lakini pia hata Salamu alikuwa South Africa kapata kuhudhuria, na hiyo sherehe ilifanyika nyumbani kwa Zarina Hassan. Kwa unaona namna fulani wanashirikiana, si katika malezi ya watoto wao tu, bali hata watoto wengine ambao Diamond sio damu yake, lakini anafanya hivyo katika ule upendo tu kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana haya yote yanapotokea mtu anakuwa na maswali zaidi kwamba sasa inakuwaje, unaona. Comment ni nyingi sana, comment nyingi sana, siwezi kuzipitia zote, lakini miongoni mwa watu wengine ambao walicomment kuna Dida. Dida yeye alicheka, unaona, aliweka viemoji vya kufurahi kama kucheka, unaona. Lakini pia kuna huyu hapa mwingine akasema mmeanza tena nyie watu, unaona. Huyu hapa Chidi Design akasema usafi mwingi mkuu. Kuna wengi sana waka comment, unaona.
Kuna wengi sana waka comment katika hili, na maana na comment zote ni za kufurahi, yani hakuna mtu ambaye hakupendezwa na kila mmoja zaidi, lakini anakuwa na maswali kwamba inakuwaje Romy anasema vitu kama hivyo, afu kizingatia yeye ni mtu wa karibu na familia. Je, kuna vitu ambavyo vinaendelea sisi hatuvijui? Na hiyo comment ya pulizo ya Diamond inatufahamisha nini au inamaanisha nini? Ina maana gani? Anyway, kwako mtazamo wako ni nini? Uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.